Mika chema na mbogi ya kunyimwa, nimekuja kwa address hapa issues na niko na machungu mbaya sana. Hakuna vile ama soshi watafanya wafuasi wangu ingie depression juu ya fake life. Hiyo ni fake life mnatuzianga. Mtu anaishi kwa mama yake ashinde huko ametuonyesha nikaa anaishi peke. Hiyo ni yako hadi nguo unabeiwa na mzazi unatuonyesha nini? Hizo hadi nguo viki bei kijana nini? Ateri utembe kutoka kwenyu hadi tao ndio usevio panchi. Wewe jifunze kukaa na maisha yako. Ushinde njaa ya tao siku mzima ndio uingize dembe peanuts. Jifunze kukaa na maisha yako na si hadi vitu wenye umeteka manzi yangu mkafanya na yeye ukuje unionyeshe. Jifunze, that is not public, that is private. Kana usitaki kujua, usikuje kunionyesha juu mimi nishatosheka na maisha naishi. Hizi nguo ni zangu, ni zangu na I'm proud. Wewe unabeba hapo nguo sijui na nani, hiyo ni yako, peleka huko. Nimejam na nimejam kabisa, na hii kujam yangu imekuwa challenge. Juu unapata siku hizi mtu anaamka tu asubuhi, ametoa challenges zake, ameanza kutoa. Hadi hazina uzito hizo, hadi hazijafika kutoa challenges. Hizo zinafaa kuitwa problems. Sasa zenye zitu pitia ndio zinaitwa challenges. Wewe unadhani kukataliwa juu uko na sura personal na si kupenda kwako. Hiyo ni challenge, ni maumbile. Ulijipata hapo huko unataka kuwa hapo, alafu kidogo kidogo unasikia umenyimwa. Hiyo ni challenge kwetu, ni challenge. Hizo ndio zinaitwa challenges. Kaa juzi tuange tu kweli, si ndio mlikuwa mnafanya don't rush challenge na ndani mna rush kufanya don't leave me challenge. Kuacha nayo tumezoea. Nani hajaiwacha huku? Kuacha nayo tumezoea. Si Diamond aliachwa na Zari, alikoma sikomi. Pia mimi si niliachwa na Njeri, pia mimi sikomi. Na mnaweza kufikiria mkuje na kitu ka please come back to me, ndio at least nipate njia ya kujitetea, Njeri anirudie. Please come back to me Njeri. Please come, come. Aje, leo nimekaa kutembelea bro yangu na kuna watu wengi waaminingi ni bro yangu. Hebu wagote bro, waambie kitu.
Unaenda.
Si waambie hiyo, sio ni brother yangu.
Mimi si bro yako, hata ujinga. Bro yangu, bro yako nini?
Wewe ni brother yangu, ni nini?
Wewe na ati watu wana comment hapo hivi ati Instagram ati wanasema tunafanana, unanianza kunita.
Wewe ni tuini, ni nini?
Tu nini wacha kunishika, usinishike, usinishike bro.
Wewe ni tuini, waambie kitu basi.
Sikiza, mimi nafaa unachiki mtu kama nikimtuma, akina nikimtuma unajua nini tunafanana.
Lakini
Sasa unaanza tu wewe ukisema tunafanana na yeye. Wewe above all people bro.
sio ni bro yangu. Si tunafanana.
Kwani hata uniheshimu mnafanana nani?
Tunafanana wewe. Si tunafanana wewe.
Mnafanana nani? Ah, wewe mimi sitaki. Mtu anakapitia unakapitia obituary.
Tulia, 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 tulia.
Hata sitaki hiyo man.
Tulia, tutulie.
Tufanani bro, mimi tufanani.
Ngoja, tulia.
Nilizaliwa peke yangu.
Wewe ni brother yangu, sawa?
Mimi nilizaliwa peke yangu.
Wewe ni brother yangu.
Mimi nilizaliwa peke yangu.
Zako kadema akakuwa kanaelewa chem, akakuwa kanaelewa biology, alafu unadhani atakuelewa? Atakuelewaje kama mzazi alitoa school fees alipie mtoto wake aelewe masomo akashindwa kuelewa? We ni nani akuelewe na hakuna kitu inalipwa ndio akuelewe? Ati anakudanganya hapo, I understand you. Kalishindwa ku understand kitu yenye mwalimu alikuwa anafunza kwa blackboard, ataku understand aje? Mwache kudanganywa.
Mawenzi na snadi kimangoto.
Sababisha
Kila giz kujitepa na kurang kwa manguze.
manguzi
Malaana ni kupiga tu baroda. Mahusgang zimeriet na salopa na labunya.
lagunya
Changli zinarienga tu kwa mroda. Niko tifin na wapiga kama ndwethe.
ndeze ndweze
Militan, Guzman na Wakanga.
ngumi mbwegze.
Amina.
Madem, sina ubaya, nimekaa mtu kuwarekebisha. Unaona hao wanaume mnashindanga mmetupostia, sijui wamenyoaje, sijui wameunga, sijui ni handsome kutushinda au ni wa majuna wako na watu wao huko juu. Saa sisi hizi ndo masura zinapatikana hapa Kenya. Mtu kaa mimi ndo nitakuoa. Kwa hivyo unafaa kuwa unapost vitu kaa hizi hapa zenye inaongea sahi. Kiroho safi bila maneno. Ningekuwa mdem, ningekuwa nimesaidia watu wengi sana huku nje. Mimi siwezi kuangalia ukikufa na kutu. Acha kucheka, niko serious. Mimi siwezi angalia mtoto wenyewe akitandikwa na dry spell na nimwache hivyo rahani. Nakwambia kam, unajua unaweza mimi ukiniangalia nikitembea katu mtu akona dry spell, si ndio?
Unakaa
Unaniambia Modesto kam twende hivi. Unaona? Unanipata? Tupate madem kao wike ama wewe uko majuu. Ama acha kucheka. Hizi
Tosh. Mimi nilikuwa nasema hadi sitaipatana na wewe. Mimi nilikuwa tu nakuona kwa TV.
Ah, come on, bro. I'm here. I'm here right now with you, my nigga. We're doing shit. We're doing shit. Yeah.
Yeah.
Yeah, we're doing shit, bro.
Talk to her.
Talk to who?
Njeri.
Njeri.
Njeri, tell.
My nigga Njeri ain't never gonna shit your shit, my nigga.
Yeah.
This girl ain't never going down for your shit.
Unamaanisha nini?
Oh, Njeri anakupenda.
Walai.
Mbaya sana.
Manze jo, tunafai ku appreciate majina zenye tulipewa na wazazi. Usikubali kitu kaa Twitter, Facebook ama Instagram ikuharibie hadi ikufanye uchenji jina. Hapana. Unapata mtu ka Instagram anaitwa Roy Sednika. Ukikaa kwa birth certificate huyo mtu anaitwa Brian Munyinyi. Unapata mwingine anaitwa Roy Westnika. Kwa jina kwa birth certificate unapata huyo mtu anaitwa Wycliffe Weta. Usikia jina ka hiyo Wycliffe Weta, hiyo jina ni tamu. Tupende majina zetu hata kama kwa social media tuzitumie si wote. Penda jina yako. Ai. Manze kuna kwanga na kakaro fulani kaushetani, huwezi jua kautoka wapi. Unapata siku yenye umenunua credit ya chwani, hapa hakuna mtu mwenye anakuongelesha, hakuna watu online, hakuna mtu amekupost. Wacha upate kale karo fulani, sijui kautoka wapi, unanunua credit ambao. Manze hapo ndio unapatanga conversation yako na mwenye unakatia imeshika imeshika imechacha imechacha, ni makuni tu mnaongezea manze. Alafu ukienda hii side ya status manze unapata umepostiwa, hujaipostiwa. Ukienda kuangalia caption imeweza manze, kidogo kidogo hiyo ndio unapata watu wamepost mangoma kwa status, wako tu nyuma kidogo kidogo. Watu wa Telkom ndo hao. Your balance is below 2 MB. Manze unashinda kwa utafanya nini? Kuna kuanga na type mbili za ma ex. Kuna yule ex ukiwacha, manze unaona ameanza kuiva, alikuwa anaogoja mwachane, aanze kuiva, anaanza kuvaa smart, anajua kujirembesha. Lakini mkiwa na yeye, hakuna wewe ulikuwa unaona hakuna venye yuko. Alafu kuna hii type nyingine, nimewambia ni type mbili. Kuna hii type nyingine ukiwacha, unashindwa kwani nilikuwa nimefungwa macho nikimkatia. Unaona huyu hadi nikaa kwa mdee manze unaona ulikuwa na kitu sura mbaya, heri ungejikatia wewe mwenyewe. Lakini jo ni maisha.